Dependent, too dependent. Mtoto wa mwisho dependent. They tend to seek extra attention. Kila mtu anayekuwa naye anataka tu awe ana provide great care kwake. Anafikiri kila mtu anajua kwamba yeye ni last born tu kwenye familia yake eti. Yaani amekuja hapo kwa sister, utamwona tu anavyo react. Yaani hapa jitu zima eti jitu zima. Lakini anapokuja mbele yako unaona, hey, sasa mimi wana lakini wewe sisemi hii. Lakini najua tu wale wale. Anaposogea huyo ni wale wale. Afu na mimi lazima nifanye kama anavyotaka. Ndio saikolojia nzuri sana. Unapokuja mnaona client wewe ni last born, lazima nifanye wale wale, sawa. Na mimi naanza unasemaje? Unajua hata baba zima, unajua wewe. Sasa hili baba jitu zima, siwezi kusema hii mbona jitu zima, najua last born hata unasemaje hivyo hivyo. Kwa sababu wanataka sana extra attention. Wadada mkichumbia na huyu na huyu. Lakini basi ngoja baadaye tuendelee. They are honest. Yuko honest. Ye ukweli anakuambia. Kwa sababu si anakuwa dependent. Kwa hivyo yuko free kukuambia. Yaani moja mbili, ila afu anaweza kuongea tena upuuzi, sasa pembua mwenyewe. Nafikiri hata mnapokuwa kwenye group, umeona? Yaani kaanza kujieleza utafikiri Optima. Nikisema Optima umejua hii betri ambayo haihitaji hata kuchaji. Akaanza kulalamika ndio yaani mimi we usiune na kingine kinacholeta matumaini. Sasa pale sisi watu crush na okay. Aha, na counseling ilivyo nzuri, anapoanza kujieleza mimi kazi na provide minimal encouragement. Anaanza hey, aha. Yeah, nampa karaha kidogo. Aha. Halafu basi yani kama namtekenya basi nachukua nabeba ndio okay. Sasa hebu nikupe hivyo. Yaani hivyo unamchukua mtu kama jamani, psychology naipenda. Yaani kabla ya kukuambia mtu unajua kabisa. Yaani anapoanza kujieleza hicho hapo. Huyo last born, first born, middle. Middle tu mtu anapoingia. Mimi nikafikiri kansela mwenyewe mwanaume, moja hiyo kwanza. Karibu ni kansela ni mimi mwanamke. Sikiliza. Unasemaje? Yaani mimi lazima sasa nishuke. Unasemaje? Mimi niliposikia kansela nifikiri mwanaume. Unataka nikutafutie kansela mwanamume? Ingewezekana. Aha. Unafikiri ukiongea na mimi kutakuwa na shida? Nakuleta. Aha. Nini sasa kwani mimi nimekupa pipi? Mimi nimekuuliza ukiongea na mimi unafikiri kutakuwa na shida? Last borns. Lakini they are charming. They are charming. Yani last born karibu tunaendana endana na sisi. Yani charming, attractive, yani wanasogeleka, transparency. Lakini kama wewe unataka, hata kama ukiwa kwenye uongozi, kama unakuwa kiongozi last born, tafadhali. Tunajua wewe ni dependent, lakini sometimes select a person to ask for assistance. Lakini sio kila mtu, mwingine atakwenda kukuharibia kazi. Sawa jamani? Tafuta mtu unajua kweli hii ni sifa yako na wala hutaiacha. Sasa cha msingi, tafuta mtu ambaye utakuwa unajaribu walau kumwelezea mambo yako. Sawa jamani?
Ndio.
Si sasa nikisema sister alisema last born tunakuwa mno dependent sasa kwenye kazi ngoja nikomae tu. Hapana. Hata sisi tunaomba pia assistance, support kwa wengine, lakini uwe na mtu ambaye unaona huyu nikimwendea is a real person atanisaidia. Sawa jamani? Kwa sababu hiyo ni hali yako, huwezi ukachange leo wala kesho. Ila tafuta mtu ambaye ana discipline, atakulinda kwenye kazi yako. Sawa jamani? Kwenye mahusiano. Jamani, last born anapaswa kuoa au kuolewa? Jamani, sasa hilo ni jibu. Tumalize. Last born anapaswa kuoa au kuolewa? Hapaswi? Aha. Aolewe na mtu gani? Sawa.
Ukiolewa na firstborn, maana yake sawa, atamboost awe active, ila na mangumi juu, kwa sababu yani atakula mangumi mengi kama huyu firstborn hajamjua huyu ni lastborn. Lakini kama atamjua huyu ni lastborn, atakuwa anajua skills namna ya kumhandle huyu kwenye familia, kwamba huyu lastborn anatakiwa mimi niwe namsaidia kumboost, to share kwamba mimi nina capability hizi nikiziweka kwake zitasaidia yeye mwenyewe kukua kimawazo na kiutendaji. Sawa jamani? Lakini mimi ninashauri firstborn, no, lastborn wala aolewe na hapo katikati, kwa sababu lastborn anaweza kuwa na akili sana, anakuwa creative, lakini kuna familia moja ni kumbe ma lastborn watupu wana uwezo. Sasa mnacheka nini? Wana uwezo sana jamani. Yaani watapokea mishahara, mnaanza kupanga malengo, hela zikifika. Unaonaje mke wangu? Yaani, mwaka huu hela ipo nyingi, tumepata ya kutosha. Mwaka huu tufanye hiki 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 na kuandikia kabisa hivi. Hata hiki kimoja kinachotekelezwa. Hata hiki. Kwa sababu hakuna yule mwenye mawazo kufanya nini? Kuboost, kuwasukuma. Hawa yani ni ngumu sana kufikia maendeleo kwa haraka. Lazima warudi kwa ndugu zao wakauliza. Kwanza ndugu watauliza, mbona hawa ni wafanyakazi wameajiriwa, lakini mbona hakuna maendeleo? Atoke first born aje kuwatembelea eti shemeji, mna nini? Mna shida gani hapo nyumbani? Watoto wapendezi, yani hata kuvaa vizuri watoto hamna. Mbona mna kibarua wote mmeajiriwa? Yani watoto wakienda shuleni nywele hawajachana. Yani hivyo. Wako hivyo. Hilo ni tatizo la wote kuwa nini? Last borns. Lakini last born aolewe na middle child. Hawa watapiga hatua ya maendeleo sana, kwa sababu middle child ni fighter. Middle child ni ambaye mtu anatafuta sana kufanya maendeleo bila kuangalia hasara kwanza. Yeye anasema tu nitafanya na mke wangu tutafanya, tutafanikiwa. Kama ni mkubwa ni huyo last born ni mume, mke anamwambia usihangaike mume wangu, wewe una kazi na mimi nina kazi, tutafight mume wangu, tutafanikiwa. Jamani, chagueni wachumba kwa kujua birth order, parenting styles zitakuonyesha yupi ni mchumba sahihi ambaye anapaswa kuandaa maisha ya familia yako. Sawa jamani?
Ndiyo.
Nimesema sijasema?
Umesema.
Kazi kwa nani? Ukianuia kuoana na boga, wote mtakuwa maboga. Si sawa?
Ndiyo.
Maana nasema kwenye msafara wa nini? Wa mende, wa kanga, wa nini sijui. Na mamende yanabibikita humo sijui makanga na makenge. Kuwa makini. Jengeni tabia ya kuulizana, we ni mtoto wa ngapi, kusudi mjue na mjiandae vizuri. Kusudi baadaye mnapoingia kwenye engagement, mnapoamua kabisa kuwa couples, wakati umeshajua huyu mwenzangu ni mtoto wa kwanza, mambo yake ni haya haya ni haya, na mimi ni mtoto wa pili, mambo yangu ni haya. Hebu tukikaa pamoja tutakwendaje? Na kama tunaoana tumeangukia kuwa wote ni watoto wa kwanza, mambo gani ya kuweka vizuri ili tuishi vizuri? Ni hatari gani tukiwa wote ni last borns? Ni matatizo na msiba katika familia, lakini lazima tufanye nini? Tuchanganyike katika kuoana. Sawa jamani? Tuchanganyike, sio kuchanganyika kwamba ni majivuno, lakini nimewaambia ni kwa ajili ya kutengeneza maisha yawe,
Mazuri.
lakini sio kwanza kuzaliwa. Mtoto wa katikati atabaki na sifa zile zile. Yaani mtoto wa katikati tunatarajia abaki na sifa. Sijui hapo kuna wengine, si ndio? Watakuwa ni kaka zako labda wanne, si ndio? Wewe unakuja unajitokeza katikati. Side effect ya mtoto wa kike, na ukitokea pale ukawa mwenyewe, halafu kwa bahati mbaya sasa sijui ukawa ndo nani lile boga la mwishoni sijui. Yaani ukiwa ndo wewe mwishoni. Kazi kweli kweli. Kwa sababu hawa akina kaka duty zote nimewahi kuiona familia mtindo huu. Duty zote unasema tulikuwa tunafanya sana wakati tulipokuwa tu wanaume, mbona sasa mpatikana wa kike? Yaani wana impose duties hivi. Kuosha vyombo, wewe Juli, vyombo. Kuchota, wewe chukua ndoo nenda bombani. Kila kazi wanakuja kukupa wewe. Unaweza ukawa na faida, ukawa ni mtendaji mzuri, lakini mama akija akasema no, kwenye familia mtoto wa kike anapendwa sana na nani?
Na baba.
Na hiyo ndio psychological point of view. Tunaita nini? Nini wana saikolojia iko ni nini? Electra complex. Electra complex. Baba Kumpenda sana mtoto wa kike na mtoto wa kiume kupendwa sana na mama ni nini? Oedipal complex. Kwa hivyo sasa ikifika hiyo mtoto wa kike umejitokeza pale, utabebwa we hivi. Ila mama kiingilia tu, msinitese mwanangu. Nyinyi msinitese, umeshakuwa kilazo wa familia. Leo atakutetea mama pale, kesho wewe kama wewe anakuchumbia John. Afu John yule mwenzake ni last born. Ingawa wewe ulikuwa ni middle kwa watoto wale. Sasa John huyu anapokuja kukubeba wewe kwa sababu ya parenting style iliyokubeba. Unaweza ukawa creative, unaweza ukawa kilaza. Kwa hivyo inategemea parenting style yako itakubebaje, although umezaliwa within the family. Sawa dada? Na wewe wakati mwingine basi unajiongeza. Hata kama ni mtoto wa kike peke yako, wakati mwingine tunasema ujiongeze mwenyewe. Though mama kweli na akikosa mtoto wa kike akipata wa kike mwishoni. Tunaona. Yaani utafikiri kaduduga msichana kile mwanangu utafikiri maisha yote atakaa naye mwenyewe. Kumbe kesho na kesho kutwa unaenda kuwa mzigo kule anakwenda kuolewa. Tunawaona. Sawa jamani? Na naye andaa mume ni wewe. Yaani inaanza hapa shuleni tunaandaaje? Sio tu ile kushika hivi. Yaani mimi huwa nasema hivi hawa kuandaana kwenyewe ni kifeki feki. Yaani naona maandalizi mengine ya watu wengine ni kifeki feki kweli yani. Kweli maandalizi yanakuwaje? Yaani mtu, yani utamtambuaje huyu kweli tunaandaana kuoana to become the true really couples. Amekupa mnaanza ni courtship eh? Anakudate hapo unaringa ringa, mwana wa dada ndo zetu. Sio kuringa. Lazima ufanye kwanza mikwala mikwala uonje, una test penzi la kweli, uchafuzi wa mazingira. Lazima ulete kizunguzungu. Ni kweli hata mwenyewe nimefanya. Nani asiyechumbiwa hapa? Yaani unamtest mtu mpaka anachanganyikiwa kizunguzungu, kihindi hindi ya nini? Alafu naambia mimi kwenye maisha ya hapana. Huko sipo. Usi ulinisumbulia nini? Ah ah. Wewe ulinisumbua na mimi nikakusumbua, tukasumbuana, nimefika hapa nimesema sio hivyo. Kwa hivyo ukiona hajakusumbua, afu nyi wanawake vipi? Yaani mtu amesema tu na sifa za kijinga. Unafika tu uongo uongo nao wanaume waongo Mungu anawaona. Yaani walioana bila kusema uongo Mungu anawaona. Yaani mpaka amemuoa mtu bila kumwambia neno la uongo, wachache sana. Lakini lazima la uongo lilikuwepo. Sifa za kichafu. Una macho ya goroli, wewe mkwapati. Wanawake wanakubali kweli una macho ya goroli, ulikuwa na chongo. Kwa nini? Eti mimi naumia. Yaani mtu mimi nilimwambia koma matusi yako, koma toka leo. Na ukiniona kimbia. Ni kama mamangu hajawahi kunitukana hivyo. Nina macho ya paka mimi, macho ya goroli mimi. Alafu nilijua anaongea nini, nikamsikiliza. Baadaye kamgeukie kama mbogo hivi. Macho ya goroli, shingo ya twiga. Mimi namsikiliza tu. Sikilizeni sifa za wanaume zilizo za kishetani. Na hizo vijana wa mabinti tunalewa mpaka laini. Unajikuta pre-cohabitation. Macho ya goroli, hujawa kinyago wala paka, kataa. Shingo ya twiga, wewe mama yako alikuzaje twiga? Fikiria twiga, mama anakuzaa twiga. Is it? Si tusi hilo? Alafu anakuambia miguu chupa cha bia, una matende. Alafu naona unalainika, mbona nakutukana? Ndio hizo sifa za kijinga wanaume wanazo. Ukilewa tunaonazaje kulewa? Hasa tuliokosa na meno. Una mwanya utafikiri barabara ya treni. Kwa ajili ya nini? Mwanya si Mungu tu akugawa meno. Yaani mimi nianza kulewa mwanya eti uniambie mwanya. Sasa mwanya ni nini? What next? Si mwanya tu Mungu akuweka meno. Sasa bahati mbaya ucheke toke dimples. Unani lingine hilo. Achana ujinga kwa dada nini? Wewe unajua kabisa sifa hizo zote, chukua kioo. Kila siku naangalia kwenye kioo. Mwanya ninao ndio. Nikicheka na dimples mama kanipa. Aya nini ndio. Sasa what next? What next? Mpaka nikwazike. Naambia asante ila koma kunitukana. Mimi sina shingo ya twiga na miguu yangu si matende, koma toka leo, na macho yangu mimi si kama ya paka, koma. Na ukiniona uniogope. Ukimwambia vya sasa na approach nzuri. Mtu wanaume ongeeni kinachowapeleka kwa mtu. Na wanaume, hii nimesema kwa wadada sio nawatetea. Sasa narudi kwa wanaume. Wadada au kaka. Akikwambia hivi mkatalie sawa. Na wewe kaka uwe na akili. Hivi wewe unavyochagua mwanamke ambaye leo anapita mbele za umati huu amevaa, Wifi yangu mmoja niliwahi kumtimua na hakuolewa tena na kakangu, nilimzaba na makofi juu. Hii mnisamee, nilipiga kweli. Wewe unataka kuolewa unakuja kuvizia kwenye nyumba ya sisi, halafu kwenye mlango wa kakangu wakati sisi tuko jikoni, unatafuta ni unakuwa mwindaji au? Tele sisi tuko jikoni. Unavizia kaka atakapokuja ndio uingie naye, ndio kuolewa au? Acheni ujinga. Sawa jamani?
Ndiyo.
Anayekupenda kweli, nasema sasa. Anayekupenda kweli akikuchumbia leo, anapokuchumbia pale, eh? Ah, mimi nakupenda na nini? Haya, nipe nafasi na mimi nifikirie. Haya ndio majibu niliokuwa natoa mimi. Ah, unanipenda kabisa? Kwanza sitoi majibu kama mara tatu mara nne. Alafu naambia nipe nafasi nifikirie. Na wakati unasali nione Mungu ananiangazia kweli, si nitaota.
Mm.
Nitaota Mchaga yule kweli, huyo anakuja kuja nalala. Huyo sura inakuja kuja mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu. Naambia Mungu kweli ni huyu? Analala, jilo linaanza kufifia huyo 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 huyo. Napotea. Najua huyu sio. Ndio ninapofanya, nilikuwa nafanya mimi kwenye ujana wangu. Jaribuni sana kuangalia status za mtu unayetaka kumtongoza na uangalie. Na ukiona mchumba ambaye daima anauliza, "Oya, mbona darasani kama mnasoma darasa moja, mbona sijakuona? Halafu mbona kila siku nachelewa darasani, kuna nini?" Huyo ndo mchumba. Yaani toka face tu afu anaanza kufuatilia masomo. Hey, mbona darasani sijakuona? Mbona hujaniambia kama unaumwa? Halafu mbona unachelewa sana siku hizi, kuna nini? Na wewe muulize. Atakuuliza ulize mdada, mnaulizana hivyo, alafu kama ni mkaka aanza kumfuatilia namna za kuvaa akiwa mbele za wenzake. Wewe mbona ulipokuja chuo ulikuwa unavaa suruali vizuri? Mbona sasa kama mtembee uchi unatangaza soko huria au? Mbona sasa mbona unaniangusha kwa mtindo mimi kama nakupeleka wazazi? Yaani tukienda kwa mtindo mbona toka wazazi nitajidhalilisha. Mkiongozana kwa mtindo huu, akipokea unayomwambia akajirekebisha, huyo ndo mchumba mtarajiwa na atakuwa mume wa kweli. Na wewe kijana ukimcrush binti kwa mwenendo wake na wote mkawa mnaongozana kwenye masomo, yaani muda wote hiyo masomo, oya test mpata ngapi jamani? Ingawa tulidiscuss wote lakini nilipata, hebu acha ujinga. Sasa pale kilikuwa nini? Ah, hebu kwanza hebu tuone kwani ilikuwaje. Mnasaidiana hivyo. Na hivyo naomba uwae hivyo. Yaani ukiona mume kijana anaye mnaoongozana kwa mtindo huu, mimi ndo naita ndo uchumba kabisa. Uchumba kamili ambao baadaye utakuwa na matokeo mazuri. Uongo kweli?
Kweli.
Si anakuchumbia leo afu weekend Ijumaa kwa sababu masomo hamna Jumamosi. Twende oya, unaonaje twende hapo kuna nini bwawani? Twende bwawani nikutoe out. Nikutoe out bwawani. Nikutoe out bwawani tena. Nikutoe out ndo uchumba. Huyu sio hakika jamani, huyu sio mchumba. Huyu ni ile anachotafuta ni premarital cohabitation over. Yaani mchumba kweli aweza kaanza kuomba mapenzi leo amekuchumbia tu juzi. Mimi kama unikubali ujinga nakutana nao huko kwenye facility, msiogope kuja. Ila upumbavu huo una crush mara. Eti kwa nini siku hizi mnaingia moja kwa moja kwenye premarital cohabitation? Ah, mama, unajua hawa wadada hao wengine wametotoa sana mimba, ninaogopa nikienda kuwapeleka nyumbani kule, halafu nikajiintroduce huyu ni mama mke wangu mtarajiwa, halafu nikifunga ndoa hata zaa. Allah, aliyekuambia kuzaa unaanza kutest hapa hapa ni nani? Sasa mbona kizaa hapa afu namwacha? Jamani, uchumba wa kweli ni kuto kuombana mapenzi mara. Sawa jamani? Wadada komaeni, hata kikwambia kama unaninyima, unajua unitaki, una mwingine, never mind. Akatafute huko.
Yes.
Akatafute huko cohabitation, akafanye cohabitation na wengine. Lakini kuwa na msimamo. Unanipenda eh? Wote ni wanafunzi. Twende straight kwenye masomo. Wakati unajua mimi ni mchumba wako na mimi najua wewe ni mchumba wangu. Usiniambie kwenda beach wala nini, tuna engage kwenye discussion. Sasa tutafute kwanza maisha na good performance. From there we are lucky to start our life.
Mimi cha napenda kuongea, tukiwa kama wazazi tunaenda kuwa hapo baadaye, tusiwe na ile hali ya kuwalea watoto kudepend sana kwenye mawazo yale unayompatia mzazi. Na wewe kama mzazi unapaswa kusikiliza kile ambacho mtoto anakiwasilisha kwako, ili yani kwa mfano, mimi hapa ni mtoto wa kwanza, nimeondokewa na mzazi ni mwaka jana, nikawa na yani babangu mimi alikuwa na nini na wamama wawili, nikawa na dada zangu wawili. Mimi kwetu mimi msichana ni peke yangu. Nikaa yani mamangu yeye level yake elimu sio kubwa sana, lakini wale dada zangu wakawa na react mawazo.
Kwa kile kinachonikumba kwenye huu mvurugano wenye nimeupata, kuondokewa na mme, kunyang'anywa mali, kufanyiwa nini, nimsikilize mwanangu atasema nini, kwa sababu mimi hapa nasimama kwa wadogo zangu wa nyuma. Ile hali tu mimi ya kujengewa ile mama kuniamini, kusema kweli, yani nijikuta kwamba na mimi nimeshakuwa mtu mzima. Maana hapo nyuma nilikuwa sasa, mimi mtoto, watu nyang'anye tu, mama hata si yupo, atakuwa anapigania. Lakini ile hali mama ya kunijengea ile, mwanangu kuna nini? Yaani nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye nini ili hichi kitu chenye kimetutokea tusolve, ili kile chenye tunanyang'anywa tuweze tukirudisha na familia iende. Hamwezi amini, tunaenda mahakamani, tumesimama mimi na mama yangu tu. Huku dada nani nani wana shangazi, mjomba nani, yani wale ndugu pande wote wako kwa wale. Lakini ile tu hali ya kumwaminisha mama kwamba mama na mimi ninaweza, tusimame mimi na wewe tulisolve hili kitu. Yaani hamwezi amini, katika group la waliokuwepo na sisi wawili tuliweza tukawashinda wale. Yani hata sielewi, yani nilikuwa naongea lakini naona sasa mimi naongea hapa naongea nini? Lakini tu ile mama kuniamini, yani nikawa najikuta naweza nikasimama. Sasa mimi ninachowashauri, ile kama mzazi anakufuata, mwanangu, naomba nisaidie kitu fulani, usijichukulie kwamba wewe ni yani unasema yani huyu naye mbona ananiomba mimi ushauri? Yani wewe toa kile ambacho unacho moyoni. Mamangu fanya hiki na hiki, babangu fanya hiki na hiki. Yani hapo kweli inasaidia. Na pale unapozidi kukua, unajiona kwamba kweli mimi nimeshakuwa mtu mzima. Na uwezi kujiinvolve kwenye magrupu mabaya, unajua kabisa mama mpaka akanishirikisha hili, mimi nina kitu ndani yangu ambacho kinaweza kikafanya mtu aondoke sehemu moja kwenda nyingine. Yaani ninachoomba, usijichukulie wewe ni mtu yani wa hali ya chini au mtu wewe. Yaani wewe huwezi kutoa mawazo. Wewe kwenye sehemu ukiambiwa naomba wazo fulani, wewe jitahidi utoe. Ndio hiko tu ninachopenda kuwashirikisha. Asante sana kwa mafundisho.